Tupo na Ahmed Ally, semaji la Simba Sports Club. Tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa Simba, lakini tunafahamu Ahmed anarejea kutokea pale Kigoma mara baada ya kupata na msiba wa mmoja wa mchezaji wao wa Simba Sports Club, Kibu Dennis. Atatueleza hapa, lakini pia mengi zaidi kuhusiana na Simba tutazungumza naye. Mimi naitwa Kaina, nipo na Moksini Kimonje nyuma ya kamera. Semaji, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Pole sana na
Asante, tumeshapoa.
Kigoma anasema sio mbali kama ukipaa, ila kwa
Ni masaa mawili tu na dakika 20, ila ukienda kwa basi ndo mziki wake mnene kweli kweli.
Kigoma inasemaje? Lakini tumeona licha ya kwenda kwa ajili ya changamoto ya msiba wa babake ni Kibu, lakini tumeona mapokezi, upendo wameonyesha watu namna ambavyo wanazidi kuona thamani ya Simba Sports Club. Imekupa faraja pia kiasi gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda salama Kigoma na kurudi salama. Tumekwenda kuiwakilisha Simba Sports Club kwenye msiba wa baba yake na Kibu Dennis, kama ilivyokuwa tamaduni na utaratibu wetu Simba nguvu moja. Mwenzetu anapopatwa na jambo hatuna budi kusimama naye kwenye kipindi hicho kigumu, na tunafahamu umuhimu wa baba katika familia. Kwa hiyo baba akiondoka, wale wa chini yake wanakuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli. Simba kwa kufahamu hilo tukasema acha tusimame bega kwa bega na Kibu Dennis ili walau kumpa faraja kwenye kipindi hiki. Tumefika nyumbani kwao, tumempa faraja yeye Kibu Dennis, tumewapa faraja ndugu zake, tumewapa faraja majirani wanaomzunguka Kibu Dennis, na kila kitu kimekwenda vizuri. Mambo mengine sasa yanaendelea.
Tukirudi kwa upande wa Simba, tunafahamu ratiba inayokuja ni michezo ya kimataifa. Takriban wiki ipo hapa kwa ajili ya maandalizi. Mipango na mikakati ya Simba Sports Club kwa sasa ipoje?
Mipango ilishaanza tangu tumemaliza mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania, tukaingia katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza programu ya mazoezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia kambini siku ya Jumanne ya wiki hii. Tumekuwa na session za mazoezi kadhaa kwa wachezaji wote ambao hawako kwenye majukumu ya timu ya taifa, na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Program tunaingia tena wiki inayokuja ambayo ndio wiki ya mwisho kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Petro Atletico de Luanda, na tutaendelea vile vile na program ya mazoezi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri. Wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa watarejea, watakuja kujiunga na wenzao na mambo yataendelea kama kawaida. Na kwa upande wa maandalizi mengine vile vile tunakusudia kuanzia Jumatatu maandalizi ya nje ya uwanja yaanze, kwa maana tiketi zianze kuuzwa, hamasa zianze kufanyika kuelekea katika mchezo huo.
Advantage ya kwanza nyumbani, wenyewe mnajiita home alone, mpo Benjamin Mkapa peke yenu. Ina pengine inaenda kuleta manufaiko gani kwa upande wa Simba?
Inaweza kuwa ni advantage na inaweza kuwa ni disadvantage. Inakuwa advantage kama unaitumia vizuri, inakuwa disadvantage kama unaitumia vibaya. Mechi ya kwanza ikatokea ukapoteza mechi ya kwanza nyumbani, inakuwa ni pigo kubwa kweli kweli. Lakini ikatokea ukashinda mechi ya kwanza nyumbani, unakuwa umejitengenezea mazingira mazuri kweli kweli. Kwa hiyo mechi hii sisi tuna advantage kwa kuwa tunaanza nyumbani, lakini lazima tuitumie vema hiyo advantage. Na kuitumia vema ni maandalizi makubwa tuyafanye, kuitumia vema ni wanasimba kushikamana, twende tukapata ushindi katika mchezo huo. Ikitokea umepoteza mchezo wa kwanza nyumbani, mara nyingi huwa inavuruga mipango yote ya ushiriki wa hatua ya makundi. Sasa tusisubiri tupoteze alafu tuanze kupiga hesabu nyingine mpya. Hesabu yetu ni kupata ushindi katika mchezo huo, na tukijipanga sawa sawa kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, tuna uhakika wa kupata matokeo mazuri. Mimi niseme ama niwaambie wanasimba ya kwamba tunatakiwa kupata ushindi katika mchezo huo, na poa. Na ili tupate ushindi katika mchezo huo ni lazima tufanye maandalizi makubwa. Mchezo huu dhidi ya Petro Atletico sio mchezo mwepesi hata kidogo, na asitokee mwana Simba akaudharau mchezo huu ama akauchukulia poa mchezo huu.
Huu ni moja kati ya mchezo mgumu sana wa hatua ya makundi tunakwenda kucheza. Sasa lazima tujiandae kweli kweli, tuweke masihara kando, tufanye kazi kweli kweli kujiandaa tupate matokeo makubwa katika mchezo huu. Kwa hiyo itakuwa ni advantage kama tutaitumia vizuri advantage, na itakuwa ni disadvantage kama hatutoitumia vizuri advantage.
Tumeona mapokezi ya upande wa jezi za msimu huu ligi kuu zimekuwa na mapokezi makubwa zaidi. Vipi kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa, mpango ni upi?
Ya mpango ni kuzindua jezi za kimataifa, na kuanzia wiki inayokuja kwa maana ya Jumatatu tutafanya uzinduzi wa jezi, na jezi zitapatikana katika maduka yote kwa mawakala wote wauzaji na wa jezi za Simba Sports Club. Kwa sasa tupo kwenye mchakato wa watu kuweka oda jezi kwa wale ambao wanataka kununua mzigo mkubwa na kwenda kuuza kwa bei ya rejareja. Mchakato huo umeshafunguliwa tangu wiki iliyopita, wafuate taratibu, lakini kwa wale ambao wanasubiri kununua rejareja wasubiri siku ikifika ambao ni wiki inayoanza Jumatatu, jezi za kimataifa za mnyama zitakuwa hadharani.
Pengine wasiwasi ulikuwa mkubwa zaidi kwa mashabiki na wanachama wa Simba mara baada ya mwalimu mpya kuingia kipindi ambacho Simba ina kiu ya kurudisha utawala wake, lakini tunaona mwalimu Pantev amekuwa na muda mchache na mambo mazuri yakiendelea upande wa Simba. Watoe shaka kuhusiana na namna ambavyo pengine mipango yake ipoje kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa msimu huu.
Yaani ni mwalimu mzuri mwenye maarifa makubwa na mpira, na ni mwalimu ambaye utaalamu wake utaweza kutusaidia pakubwa sana Simba Sports Club. Mbinu zake, namna gani ana uwezo wa kucheza mechi nyumbani, mechi ugenini, namna gani ana uwezo wa kubadilika ndani ya muda mfupi, namna gani anaweza kubadilisha mchezo. Yote hayo ni maarifa makubwa aliyokuwa nayo meneja Dimitar Pantev. Ametuvusha salama kuingia hatua ya makundi, na sasa ni wakati wake wa kutuvusha, kututoa hatua ya makundi, kutupeleka hatua ya robo finali, hatua ya robo finali. Mimi ninaamini kabisa kwa ubora aliokuwa nao, kwa hiyo kwa ubora aliokuwa nao mwalimu wetu tunaamini kabisa atatuvusha salama, na sisi hatuna mashaka naye. Uwezo aliokuwa nao ni uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza mechi ugenini, mechi nyumbani, na hatimaye Simba tukavuka kwenda hatua ya robo finali. Lakini haitakuwa rahisi, inahitaji ushirikiano wa wanasimba wote. Tumpe nguvu mwalimu wetu, ataweza kutusaidia na kutuvusha kwenda hatua ya robo finali.
Wameanza kujaji Irizar iko wapi, eti siku zinaenda, Oktoba ishapita, Irizar haionekani ya Simba.
Wanataka kuwa dereva au?
Sijui sasa wanauliza, oh, mliahidiwa Irizar, mbona tuioni? Sisi tunadai haki kwa niaba yenu, mnadai.
Mtu yoyote ambaye anaulizia gari yetu umuulize anataka kuwa dereva,
Msema anawapambania wana Simba.
ndio umuulize anataka kuwa dereva.
Kivipi yani?
Sasa unaulizia gari ya nini?
Kwamba haikuhusu.
Wewe muulize tu unataka kuwa dereva. Very simple question. Ukiona mtu gari ameahidiwa gari, sawa, unataka kuwa dereva?
Sema Oktoba imepita.
Sawa, we muulize unataka kuwa dereva, wala usiwe na maswali mengi.
Jibu ni moja.
Akishakujibu ndio tutaanza sasa mjadala hapo.
Lakini lipoje hili?
Lipi hilo?
Hili la Irizar.
Limefanyaje?
Gari wana Simba wategemee kuliona lini? Labda mdhamini aliahidi.
Kuna siku yoyote ushawahi kuona Simba wanatembea kwa miguu kutoka Bunju kwenda Benjamin Mkapa labda?
Ya ahadi ya mdhamini, lakini semaje? Na mdhamini kasema kwamba jambo lilikuwa linafanyiwa kazi.
Basi linafanywa kazi.
Muda wote kuanzia sasa.
Tuwe na subira tu, tuwe na subira tu.
Tunaona miongoni mwa sajili zenu ambazo wamefanya zimekuwa zinaingia kwenye watu wana Simba wamekuwa na bashasha siku hadi siku. Jonathan Sowah amekiendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya hapo awali, kina Roshen ambao wameclick kwa muda mfupi zaidi. Nyinyi kwenu hamna mambo haya madeni madeni, kila kitu mshamalizana nao.
Hapa sisi timu yetu sio ya vikoba. Sisi kila mtu anasajiliwa, analipwa, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Msitegemee kulisikia hili kwa Simba.
Hapana, kama mchezaji anatudai, tunamwambia bwana unatudai, tutakulipa wakati fulani, kuwa na subira, na ndivyo taasisi ambavyo inafanya kazi. Sio mchezaji akikudai unazima simu, akikupigia unamkatia.
Akipiga mara ya pili una block, mara una blue tick. Sisi tunaendeshwa kwa weledi. Sisi tuna viongozi wa hali ya juu sana ambao wanajua namna gani ya kuishi na wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kwenye skendo ndogo ndogo kama hizi, kwa sababu sisi klabu yetu inaendeshwa kiweledi.
Mambo madeni madeni nyinyi mshavuka huko.
Tushavuka huko.
Au ulimpambania kijana lakini
Ya tumempambania, amepata haki yake hivi sasa anakula maisha na familia yake.
kweli amepata.
Yeye amepata, yeye amepata.
Japo amekataa, amesema wao walikuwa hawana madeni hawadaiwi.
Wanakubaliki, wanakubaliki.
Propaganda.
Walikuwa wanadaiwa na sisi kesi ikatufikia na mamlaka za mpira kesi ikawafikia.
Kesi mwafikiaje nyinyi? Mmeletewa kesi? Hapo anasemaje?
Wanatuambia wenyewe, jamani tusaidieni huku tutakufa na njaa, tupigeni pigeni makelele huko. Tunapaza sauti, watu wanalipwa, maisha yanaendelea. Sisi tunataka vijana walipwe kwa sababu wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini ndiyo maisha yao. Haiwezekani ukamtumikisha mtu bila malipo. Hiyo haina tofauti kabisa na utumwa. Watumwa ndo watu pekee walikuwaga hawalipwi, lakini wafanyakazi wote wanatakiwa kulipwa, hata kama ni kidogo mtu mlipe. Lakini hili sakata la wachezaji kutolipwa linawakumba zaidi wachezaji wazawa. Sasa vijana lazima waamke, wasikubali kudanganywa, wasikubali, pambanieni haki zenu.
Kumbe wapo wengi, sio yeye tu.
Wako wengi, wako wengi, wako wengi.
Wao lakini.
Sina ndo maana ndio timu inayoongozwa kufungiwa na FIFA kwa sababu ya madeni kama hayo.